Taa za kujiwasha na kujizima ziko Unyianga sasa. Tumejengewa barabara nzuri, barabara ya lami yenye mataa yake zaidi ya 44, yenye thamani ya bilioni 3 na inaendelea kuboreshwa. Sasa tunajenga parking za pembeni, ndio maana unaona kuna njia za kuingia. Kutakuwa kuna sehemu za kupumzika, kutakuwa kuna sehemu za kupiga picha, kutakuwa kuna sehemu za kubarizi. Tutaweka maeneo mbalimbali, tutaweka pia mialo ya wamama kuuza samaki. Unyianga oye! Hayo yote tumeyatekeleza kama serikali inayosimamiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya Chama cha Mapinduzi. Unyianga tumefanya mambo mengi sana sana sana. Mimi niwaombe muendelee kutunga mkono, muendelee kutushika mkono. Unyianga oye! Ndugu zangu, tunaendelea kuchapa kazi. Sisi watumishi wenu wala hatuna bla bla, maneno maneno yale hayapo. Sisi kazi yetu tumetumwa utumishi, tunafanya utumishi na utumishi wetu umetukuka ukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Miradi tumetekeleza mingi. Ndugu zangu, rai yangu ni moja. Sisi kama watumishi wenu ni kuwafikishia maendeleo. Na mimi na timu hii niliyosimamisha hapa, azima yetu hata siku moja Mwenyezi Mungu akituita tuwe tumetekeleza wajibu wetu. Maneno maneno yale hayapo. Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru kwa sababu umeshirikiana vizuri kwenye kata 18 na kata hii umeibeba.
Moja ya eneo ambalo lilinipa changamoto kwenye uongozi wangu kubwa sana baada ya kupata neema ya mvua. Tulipopata neema ya mvua, daraja letu likasombwa na maji, watu wakawa hawawezi kupita, sio wa Unyianga tu, lakini wa Mtamaa na wengine. Ikawa ni adha kubwa, na wakati mwingine imesababisha maafa. Kweli si kweli? Nikaacha bungeni kule, nikatoroka bunge, nikaja kushirikiana na ninyi, nikamkuta mheshimiwa diwani, tukatengeneza daraja la mbao ili watu waweze kupita. Na nashukuru hapa askofu wangu, kaka yangu nampenda sana, Dr. Iliti, alinikuta niko pale na mafundi tunapambana. Amepaki gari, anavuka, anapanda gari nyingine, anaenda nyumbani kwake. Akasema nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie mfanikiwe zaidi ya hichi ambacho mmekifanya. Pigeni makofi ya askofu. Tumefanya vile, ilikuwa ni salamu kwamba sisi ni watumishi wenu, tunawajibika kwenu. Hatuwezi kusema sasa tusubiri serikali ije tutengenezee barabara. Tulianza sisi. Nikasema hapana, tutafute popote mbao zilipo, kila kitu lete hapa. Tukagonga na mafundi, tumeshirikiana na vijana wetu, tukakamilisha daraja. Bahati nzuri lile bajaji na pikipiki zote zilikuwa zinapita. Pigeni makofi. Watu wakajua hiyo imetosha. Mimi nilikuwa natuma salamu serikalini, nikapiga picha, nikaenda kumuonyesha waziri wa ujenzi, umeona adha tunayoipata hii, na hii nimetumia gharama zangu kuweka. Tumeshirikiana na wananchi wangu na mheshimiwa diwani. Sasa tunataka barabara, barabara ya kudumu. Hapa hii ndio njia kuu inaunganisha na wilaya nyingine. Sasa lazima tupate barabara ya kudumu. Hivi tunavyozungumza, ninyi mnafahamu daraja lile, barabara ile imetengenezwa kwa kiwango cha lami, ikawekwa na taa, imegharimu bilioni 3. Pigeni makofi. Hizi bilioni 4 milioni 705 alizosema mheshimiwa diwani, maana yake bilioni 3 ni za barabara ile peke yake ya kurahisisha mawasiliano. Lakini lengo letu tunajifaharisha na Wanaunyanga, kwa sababu wakati huo wenzetu walikuwa wanaweza kupita Mwankoko kule wakafika wanakokwenda usegokera yaani ufimuke uende kuko jondolo mwongo. Sasa kasi kesi leo pale bado kazi haijaisha. Amesema vizuri mheshimiwa diwani, tunataka zitengenezwe sehemu za kupumzikia. Watu walikuwa wanakuja na magari yao wanazagaa kwenye lile ziwa pembezoni, si ndio? Sasa leo wanatakiwa waje kwa sababu taa ziko zinawaka, Wakati wote hata rugo igaka gari nyimwina yona ndimo ndagona nesa igaka. Sasa tunataka waje kutalii, na eneo hili mlolitenga ninyi mmefanya vizuri sana, na hapa nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani, mmetenga eneo hili na barabara zinapita kwenda huko. Tunataka tutengeneze maeneo ya kupumzikia ili utalii ukomae hapa.
Tunamshukuru sana mbunge wetu kwa sababu ametutengenezea barabara ambayo ilikuwa haipitiki maeneo ya Kindai, sasa hivi inapitika. Tunamshukuru sana kwa sababu alitupambania. Tulikuwa tunazunguka kilomita 5 barabara ya Kisaki au barabara ya Mwankoko Mandewa, ndo tunaenda mjini. Kwa hiyo tunamshukuru sababu ametutengenezea barabara, tunaenda mjini kwa wakati na tunarudi kwa wakati kwa ajili ya shughuli zetu za kila siku. Wakati tumeenda kwenye shughuli zetu za kila siku mjini, ilikuwa inatutayarisha katika maisha yetu ya ndoa, kwa sababu ukichelewa kurudi, kwa hiyo kuzunguka mpaka Kisaki au mpaka Mwankoko, tulikuwa tunachelewa sana kurudi, na kama tunatumia usafiri tulikuwa tunatoa hela kubwa. Kwa hiyo ukichelewa kurudi nyumbani unaweza kaulizwa ulikuwa wapi, mbona umechelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto kama hizo. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu mbunge wetu ametutengenezea barabara, tunarudi nyumbani kwa wakati.
Kipekee tunazo shukrani nyingi kwa ajili ya serikali yetu kwa ajili ya kutujengea barabara ambayo ilikuwa imefungwa na maji ambayo inaitwa flyover. Kwa hiyo tulipata changamoto kubwa sana na tulipata adha kubwa sana wakati tunataka kwenda mjini, tunapita Kisaki, tunapita Mwankoko, tunaenda Mandewa, VETA, kupitia VETA kule. Ilikuwa ni shida sana, na hata wengine walishindwa hata kufanya biashara kulingana na mzunguko. Lakini tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea hiyo barabara. Kwa hiyo adha yetu imeisha. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu.
Habari, naitwa Alisha, natokea Preslanta Microfinance Company. Kampuni yetu inajihusisha na huduma mbalimbali za utoaji mikopo. Tunatoa mikopo kwa wafanyabiashara, wajasiriamali na wafanyakazi. Tunatoa mikopo ndani ya dakika 5, mikopo ya dharura. Lakini pia tunakopesha viwanja, tunakopesha bidhaa mbalimbali kama vile TV, friji, redio na pikipiki. Tunatoa huduma ya kukusaidia mteja kuuza bidhaa zako. Tunapatikana Singida mjini, karibu na kituo kidogo cha polisi Ukombozi. Lakini pia ofisi zetu zinapatikana Igunga mjini, barabara ya kwenda Uarabuni, nyumba namba 14. Karibuni Preslanta mpate huduma bora.